Shalom, hali gani? Naitwa Bahati Jacob Simwishe kutoka Nyota Shine TV. E bwana, niko Mwanza, Rock City, yani mji wa mawe. Hey, ni baraa sana. Sasa nimekutana na mtumishi wa Mungu anayefanya vizuri sana katika tasnia hii ya gospel. Nitaongea naye lakini tupate jina lake kamili, yeye ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzima kabisa.
Ndiyo. Kwa majina naitwa Dorcas John, nimeokoka na mpenda Yesu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Okay. Ndio. Okay.
Namshukuru Mungu aliyenipa kibali kwa wakati na muda kama huu tena, ni kwa uweza wa Mungu.
Ndio. Ndio. Okay.
Ndiyo.
Sawa sawa. Jina kamili unasema nani?
Dorcas John.
Dorcas John.
Ndiyo.
Ah, okay. Huduma ya uimbaji umeanza lini zaidi?
Kwa sasa nina mwaka mmoja, ndiyo, katika sekta ya uimbaji.
Mwaka mmoja. Oh, na mwaka mmoja huu tumeshatengeneza album ngapi?
Kwa sasa namshukuru Mungu.
Eh.
Sijaweza kukamilisha albamu nzima, lakini kwa sehemu namshukuru Mungu. Kwa sasa nina video 3, lakini na audio kadhaa, japo sijafunga albamu, lakini kwa sehemu namshukuru Mungu.
Ndio. Ah, okay. Video ya kwanza ni audio au video?
Wimbo wangu wa kwanza ni video, ndio.
Ah, okay. Unaitwa jina gani?
Tumeahidiwa Kumiliki, ndio.
Umeahidiwa Kumiliki. Kwa nini umeahidiwa kumiliki na si vinginevyo?
Kwa sababu kila kizuri unachokiona hapa duniani ni kwa ajili yetu sisi watoto tulioitwa na Kristo.
Eh. Ehe. Ehe.
Lakini shetani anafanya kuvifunika funika na kutuchelewesha na kutunyima vile vilivyo haki yetu.
Eh.
Kwa hiyo ndio maana nikaimba wimbo Tumeahidiwa Kumiliki, nikijikumbusha na kuwakumbusha wenzangu kuwa kumiliki ni haki yetu sisi wa Kristo.
Ah, okay. Ah, okay.
Kwa unapokuwa wewe mama, baba, kaka, kijana, kumiliki ni haki yako.
Ah, okay. Oh.
Iwe nyumba, gari, watoto, furaha ni haki yako kabisa.
Ah, okay.
Tumeahidiwa kumiliki.
Sawa sawa. Toka uanze kuimba katika tasnia hii ya gospel industry, ni kitu gani ambacho unaona hii ni changamoto, lakini kwa sababu ni Mungu tu, acha niende nacho, ni kipi hicho?
Amen. Kwanza kwa mfano kama mimi hivi connection, lakini pia natamani kupata watu sahihi watakaoweza kuipushi huduma yangu kutoka mahali pamoja kwenda mahali pengine.
Aha. Eh. Eh. Ah, okay. Ah, okay.
Hiyo ni changamoto, lakini namshukuru Mungu kwa sehemu ndo kama kanikutanisha na kakaangu hapa.
Eh.
Kwa hiyo nayo ni neema na ni fursa pia.
Ndio.
Kila kitu kina wakati, naamini kwa uweza wa Mungu wakati ukifika nitafika kule Mungu anapotaka nifike, lakini natamani kupata watu sahihi watakaoona kile Mungu alichokiweka ndani yangu.
Ah, okay.
Amen, amen.
Sawa sawa. Ah, tutegemee nini miaka 3 ijayo kuhusiana na huduma yako?
Mtegemee makubwa, mazuri ya ajabu kabisa.
Ah, okay. Ehe.
Mtegemee kuona uweza wa Mungu kitofauti. Mungu wetu ni wa tofauti na tunapaswa kumwimbia na kumsifu katika roho na kweli, lakini kwa utofauti ule anaoutaka yeye.
Okay. Ndio. Sawa sawa.
Amen.
Ah, okay.
Amen.
Ah, nipe faida mbili za huduma ulioifanya hii ya uimbaji.
Faida ya kwanza ni kwa sababu napenda, ni kitu nakipenda.
Ehe. Ndio.
Faida ya pili, nasikia raha naposimama na kumtukuza yule aliyeniumba na kutimiza kusudi la Mungu ndani yangu kwa njia ya uimbaji.
Ah, okay.
Kwa hiyo hiyo ndio faida ambayo ninaiona kwangu na najivunia.
Ah, okay. Unajivunia kwa hilo.
Amen, amen. Amen.
Siku ya kwanza kabisa kuingia studio ilikuwa ehe, ulijisikiaje?
Siwezi kusimulia, lakini ilikuwa ni kitu ambacho kwanza sikuamini.
Ehe. Ehe.
Nachotaka kuambia Mungu yupo na anajibu na anatenda.
Ndio. Ndio.
Nimependa uimbaji nikiwa bado mtoto mdogo, lakini ona katika umri wa utu uzima ndipo Mungu anaponiinua.
Ndio. Sawa sawa.
Napenda kuambia watazamaji wengine au wanaonisikiliza au wanaofuatilia kipindi hiki na kuwatia moyo wasichoke.
Ndio. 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 Wasichoke.
Mungu aliyeniinua mimi na kuniona katika chaneli hii na TV hii ndiye Mungu atakayewainua na wao.
Ndio. Ehe. Ah, okay.
Wasione kama wamezeeka, wasione kama hawana pesa, wasione kama hawana vigezo vya kuwaweka mahali pakubwa.
Ndio.
Mungu wetu ni wa ajabu, anafanya njia pasipo na njia.
Ndio.
Yeye atawainua na zaidi ya kuwainua.
Ehe. Ah, okay, sawa sawa.
Ndio.
Ah, katika familia yenu kuna mwingine ambaye anafanya huduma ya uimbaji au ni wewe peke yako? Umekuwa chanzo.
Mama yangu mzazi, mama yangu anapenda.
Alikuwa ni mwimbaji ama?
Hapa anapenda kusifu na kuabudu sana.
Ah, huwa anapenda.
Ukimkuta anaosha vyombo anasifu, anapika anasifu.
Ah, okay.
Kwa hiyo ninajivunia mama yangu, amekuwa msaada kwangu, amefanyika rafiki katika maombi, katika kunitia moyo, amenibeba sana sana.
Okay. Aha. Mm. Mm.
Lakini pia namshukuru Mungu sana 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 kwa sababu bila yeye hata nyie watazamaji au wasikilizaji msingeweza kuniona.
Mm. Ehe. Eh, eh. Eh. Eh.
Ni kwa neema ya Mungu tu.
Eh. Ni kwa neema ya Mungu. Sawa sawa.
Amen, amen, amen.
Kitu gani kinakuchukiza sana katika maisha yako?
Kinachonichukiza ni wale ambao wanakubali kushindwa
Eh, eh. Eh. Wanaokubali kushindwa.
kwa namna yoyote ile, wanakubali kushindwa.
Ndiyo. Ehe.
Yaani wewe unajua mimi ni mhubiri au mimi ni mwalimu au mimi ni daktari, unakisikia kitu kiko ndani, lakini kwa hali ya mazingira yanayoonekana kwa macho yanakukatisha tamaa na unakubali kukaa.
Ndiyo. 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 Ehe. Mm. Eh.
Hicho kitu kinaniuzi.
Okay.
Nachoomba wewe uliye na kitu ndani, haijalishi ni wapi, nyanyuka hivyo hivyo jinsi ulivyo.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Mungu anakusudi na wewe, na usikubali kukata tamaa kwa namna iweyo yoyote ile, na asitokee mtu akakurudisha nyuma kwa chanzo umri, kabila, sura, cheo, wazifa.
Mungu anakusudi na eh. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Nyanyuka miguu kwa miguu, ukimtazama Yesu aliyekufa msalabani, kuna mahali anakupeleka.
Ndiyo. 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 Aya, Dorcas. Nimebarikiwa sana na neno hili. Okay, Mungu akubariki sana.
Amen, amen, amen.
Okay, una kipi cha kuongezea kwa mashabiki zako wanaokutazama hapa Nyota Shine TV?
Ninachowaomba mashabiki zangu, kwanza nawapenda.
Mm. Ndiyo.
Nawapenda sana, ni mwimbaji.
Okay. Ndiyo.
Naomba sapoti zenu kwa kusubscribe channel yangu ya YouTube kwa majina ya Dorcas John, lakini pia kwa kuniombea na kunitia moyo kwa namna nyingine.
Ndiyo. Channel yako ndiyo. Ni okay. Ndiyo. Ndiyo. Sawa sawa.
Nawapenda sana, msichoke kufuatilia Nyota ya Shine, ina baraka kupitia Nyota Shine.
Mm. Nyota Shine ndiyo. Mm. Eh.
Naamini kuna watu tutashaini na zaidi ya kushaini.
Kabisa kabisa.
Amen, amen.
Sawa sawa. Tuachie namba yako ya simu hapo basi waweze kufuatilia pia.
Kwa mawasiliano yangu namba yangu ya simu ni 0744 96 12 86.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Karibuni sana wapendwa, niko tayari kwa mialiko mahali popote, maadam tu umeguswa na kile ambacho Mungu amekiweka ndani yangu.
Ah, okay. Sawa sawa. Eh. Mm.
Niko tayari kwa wakati wote na kwa muda wote.
Ndiyo.
Niko tayari kwa mialiko na ninategemea mialiko yenu. Natamani kualikwa, natamani kumtumikia Mungu.
Ndiyo.
Mungu awatunze, Mungu awabariki na wapenda sana.
Sawa sawa. Hivyo natakaje muda kati ya huduma lakini na familia pia, kuna baba, mama, watoto, ehe. Inakuwaje hapo?
Mimi ni mama wa watoto kadhaa, lakini pia ni mjasiriamali, lakini pia ni mwimbaji.
Ehe. Ehe. Mjasiriamali. Eh.
Sasa unaweza ukaona jinsi ambavyo shetani anajaribu kututwisha vitu vingi ili lengo la Mungu lisitimie ndani yetu.
Eh. Ehe. Eh. Eh.
Nikutie moyo wewe baba, wewe kaka, wewe mama unayepitia changamoto na misongo na vitu vingi.
Eh. Mm. Mm.
Katikati ya vitu vingi pita humo humo.
Mm.
Haijalishi kuna nini katikati kinajaribu kukufunga ili usiweze kutimiza lengo la Mungu ndani yako.
Mm. Mm.
Pita humo humo. Mimi ni mama, nabeba mtoto mgongoni, naenda kazini, bado naenda kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu katika njia ya uimbaji.
Mm. Mm.
Usiache kumtumikia Mungu kwa chanzo, kwa kisingizio cha kitu kiwacho chochote.
Mm. Mm.
Eti oh, mimi nina mtoto, oh, mimi siwezi, oh, mimi sina nini.
Mm.
Hapana, nyanyuka hivyo hivyo na mizigo yako. Mungu alikuita akiwa anajua wewe ni mama, ni baba, una mizigo mingi, alikuita hivyo hivyo. Pita hapo hapo, kama wana wa Israeli walipita hapo hapo, katikati ya maji palipatikana njia, katikati ya changamoto itapatikana njia, katikati ya kazi nyingi Mungu atakupa kilicho cha kwako katika wakati mzuri.
Eh. Aja, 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 aja. Sawa sawa. Hebu nipe akapela kidogo, yani ya nyimbo yako yoyote moja. Akapela kidogo.
Ndiyo.
Mhm.
Nitaenda kuimba wimbo unasema umemwacha Yesu mara ngapi?
Mm. Okay.
Ni kwa ajili ya taifa, ni kwa ajili ya watazamaji wangu, ni kwa ajili ya marafiki.
Mm. Ndiyo. Mm.
Natamani warudi mbele za Mungu, tumtafute Mungu aliye wa kweli.
Mm.
Muda na wakati ni mfupi sasa.
Sawa sawa.
Naenda kuimba.
Ndiyo.
Umemwacha Yesu mara ngapi? Umemkana Yesu mara ngapi? Umemnung'unikia Yesu mara ngapi? Jiulize ewe mpendwa, jiulize ewe mpendwa, jiulize, Jibu.
Asante sana. Ametugusia kidogo Dorcas na wimbo wake mzuri kabisa Mwacha Wanga Mungu wako. Ehe. Mimi nikushukuru sana Dorcas na Mungu akubariki sana. Asante kwa wakati huu.
Amina, amina.
Asante sana. Endelea kufuatilia Nyota Shine TV na Mungu akubariki sana.
Amen, amen.
Asante sana.
Amen.
Tulikuwa na wakati mzuri na Dorcas John. Endelea kutufuatilia zaidi hapa hapa Nyota Shine TV. Mimi ni Bahati Jacob Simwiche. Asante sana. Mungu akubariki.